Kwanza nimefurahia hili swali kwa sababu naweza kusema tangu nianze kufanya muziki au tangu nianze kuhit, ni swali la kwanza la tofauti ambayo nimelipata kwa mara ya kwanza kwamba je, ushawahi kujutia kufanya muziki huu ambao unaofanya? Kusema kweli sijawahi kujutia. Huwa najisikia furaha na faraja pale ninapokuwa natoa ngoma and then watu wanawaka kwamba ujumbe umefika. Mimi ninachotaka ni kufikisha ujumbe. Unajua unapotoa wimbo ambao uko wazi alafu watu wasiporeact, na maana kuna wengine wanakuwa kama ujumbe haujawafikia, so wanapopanic mapema kama hivyo, mimi huwa na fly, sijutii, ijapokuwa sawa nishatumiwa wachungaji ambao wakaja kusema oh, wewe utakufa siku fulani hivi na hivi. Zote zile ni kunifanya labda niache hiki ambacho nakifanya. No, sijawahi kufikiria yote hayo, ndio kwanza wananipa nguvu ya kufanya ninachokifanya.
Okay.
Yeah.
Ney wa Mitego, wewe ni mtu ama ni artist ambaye una sura mbili tofauti. Unaimba na mara nyingi unapoimba unaimba mapenzi na vitu vya kawaida vya kijamii. Unapo rap ndio issue inapokuwa kubwa. Upande upi ambao unajisikia fresh zaidi?
Kusema kweli kabisa, mimi hata nikijikata hapa damu yangu inaweza kaandika hip hop. Napenda muziki wa hip hop. Hata nikiwa nafanya stage licha kurekodi, unajua mimi labda niambie kitu kimoja watu, mimi hakuna muziki ambao naufanya alafu maybe huwa haunipi shida hata kidogo kama muziki wa kuimba. Ninapoimba mimi huwa naandika tu faster dakika mbili tatu. So ninapofanya hip hop huwa naumiza kichwa kiasi fulani hivi. Ndio maana huwa naufurahia kwa sababu hata ninapokuwa umetoka huwa naona watu wanaupokea vipi au watu wanaochukulia vipi. Ndio maana leo mimi nikitangaza tu title ya wimbo wangu watu wanaanza kuchanganyikiwa. So napenda sana nikirap.
Okay.
Yeah.
Yeah. Na uhakika kwamba hauna amani sana unapotembea usiku. Yaani kuna watu najua ambao wanaweza kawa na kuwinda au vipi.
Yeah.
Hebu tuambie mitoko yako ikoje? Uko safe kiasi hicho?
Nafikiri kama unavyoona ya hili naweza kusema haya ni maswali ambayo hapa katikati nakutana nayo sana kufuatana na hili vuguvugu lililopo la nasema nao na wamenichokoza. Kusema kweli nafikiri umeona nimekuja mimi na mshikaji wangu tu, tena mshikaji wangu wa kawaida sana. Kiukweli, alafu mbaya zaidi au niseme mbaya zaidi au nzuri zaidi, mimi sitembei mchana kabisa. Ukiona nimetoka basi na interview muhimu kama hivi ambavyo nipo hapa Bongo5. Usiku mimi ndio nakuwa free. Hata kurekodi kwangu mimi narekodi usiku, sijai kurekodi mchana. Mingoma yangu yote haina historia ya kurekodiwa mchana. Mimi sijali, mimi siogopi, sijui niliumbwa vipi, sijui nilizaliwa vipi. Sijawahi kufikiria kuogopa hata siku moja. Na sometimes huwa sipendagi hata company. Mimi sipendi marafiki kama Fid Q. Kiukweli kabisa sina marafiki. Na washikaji tu wawili watatu ambao naweza nikaa naye leo, kesho nikiwa na mitikasi yangu mwenyewe huwa nakuwa alone. Popote ninapoenda napenda kuwa mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Alright. Kama unasikiza radio?
Yep, sana.
Yeah. Kuna issue imetokea juzi ya Lord Eyez, bila shaka utakuwa umeisikia. Kama ni kweli basi wasanii wa hip hop imewauma sana.
Yeah.
Wewe ni mmojawapo watu wanaofanya hip hop. Bila shaka unamfahamu Lord Eyez vizuri. Wewe unaliongeleaje hili swala? Hiyo story inakuingia akilini na kama kweli hip hop ndio iko hivi?
Unajua, naweza kusema labda mimi ni mtu wa tatu au wa nne kuanza kupata hiyo taarifa mapema sana. Alafu kitu ambacho kiliniuma kwanza, alafu nikakifikiria mara mbili kwamba je, kama ni kweli ilikuwaje? Kama ni uongo ni nini kinaendelea? Na labda tu niwakumbushe watu kwamba mimi mara ya mwisho nimekutana na Lord Eyez tulikuwa Arusha. Kipindi kile nimefanya ngoma yangu inaitwa Ukweli wa Moyo, inafanya vizuri sana, lakini nakumbuka Lord Eyez, hata kama siku atakuja kufungua hii Bongo5 akutana na interview kama hii anaweza kukumbuka tulikuwa wengi sana. Akaniambia Ney, unaimba lakini kumbuka kitu kimoja, wewe umetoka kwenye hip hop, watu wamekupokea kwenye hip hop, ukirap unapendeza zaidi. Nikamwambia sawa brother, lakini mimi nafanya biashara, mimi naweza kumudu kote kote, so usijali, mimi nitarudi kwenye kurap. Ndio kwa mara ya mwisho nikutana na Lord Eyez. Hii issue mimi binafsi ya mpaka sasa hivi